Najuta, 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 najuta.
Mume wangu, mume wangu, Nakuita masaa yote ulikuwa umelala.
Kuna nini? Mbona tunapishana kwa vurugu hivi?
Vipi?
Niambie.
Nakuletea chakula hicho.
Ah, sawa, sogeza.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Fresh.
Shwari. Samahani kama nakukumbuka hivi, sijajua kama unanikumbuka.
Hapana, nakumbuki.
Unataka kunilisha?
Ndio.
Si uzae watoto walishe. Nalisha mimi. Kwanza chakula chenyewe hiki umetoa wapi?
Mume wangu, punguza ukali wa maneno basi.
Sio ukali wa maneno, mimi nimekuachia nyanya moja, alafu unanipikia chakula kama hichi.
Mume wangu, mimi nilikuwa na kiakiba changu pale ndani. Kwa hiyo ulivyoleta ile nyanya yako nikaamua nijiongeze ninunue dagaa, nyanya chungu, unga, mafuta. Nimejiongeza. Nimejipikilisha ili mume wangu ule, bado ufadhiliki tu.
Wewe lini ukaemea mimi hapa nikala? Lini ukaemea mimi nikala?
Si ndo nimeanza? Naanza, najua labda mume wangu hana, ndio maana kaniletea nyanya moja.
Kwa ruhusa sana.
Basi endelee.
Ah ah. Mimi siwezi kuendelea chakula ambacho sijui kimetoka wapi. Chakula gani?
Yaani wewe badala ushukuru mwanaume una fadhila wewe. Umeacha nyanya moja umekuta ugali dagaa.
Chakula gani hiki? Nani ale?
Unakumbuka siku ile kulikuwa kuna kimvua kinanyesha nyesha, ulikuwa na dada yako pale dukani kwa Mangi. Mlikuwa mmeenda kuchukua juisi pamoja na mikate. Alafu kabla ya kulipia nikamwambia acha tu nalipia. Yeah.
Nishakukumbuka.
Ushanikumbuka. Samahani, hivi unaitwa nani?
Naitwa Kisura.
Kisura. Unaishi wapi?
Sio mbali sana.
Mimi naweza nikasema kwamba naomba niende mbio sana kwa sababu baada ya kukuona tu wewe na dada yako, kiukweli moyo wangu ulikimbia mbio sana na mpaka ikanipelekea hata kulipa vile vitu, kila kitu, yote ni sababu ni wewe.
Nataka uniambie hiki chakula umekitoa wapi?
Wanawake huwa hatukosi akiba.
Utanieleza hichi chakula umekitoa wapi? Kwa umezidi dharau. Kuzaa hutaki?
Ngoja nifunike. Wanaume wengine hawanaga fadhila. Nimeweka viakiba vyangu najipikilisha mume wangu wale, lakini mume wangu hakuja bado. Ananizodoa zodoa.
Kikweli Kisura, nimetokea kukupenda sana. Na ingewezekana yani mimi na wewe tungekuwa mwili huu mwili mmoja.
Na imekuwa ghafla hivyo.
Yeah, najua kwamba imekuwa ni ghafla, lakini wanasema kwamba mchuzi wa mbwa unyoa bado wa moto na ukipoa haunyweki. Huenda umepita huko umepata boyfriend mwingine tofauti na mimi. Mimi nataka nigharamie kwako.
Mimi ningeomba unipe tu muda kwanza nifikirie, afu nitakuletea majibu.
Sawa, lakini kwani jibu ambalo utakalolileta kwa wakati huo na jibu ambalo utakalolitoa sasa hivi si yako sawa?
Subiria nitakupa jibu lako, ungenipata muda wa kufikiria.
Oh. Basi mfanye baadaye, kama itawezekana utakuwa na muda tuonane. Mimi nataka nikupatie simu.
Sawa, hamna shida.
Yeah. Basi mimi nikuruhusu, lakini jaribu kuzingatia muda.
Haya, sawa.
Okay, sawa.
Nataka tupendane milele. Oh, I wanna be with
Vipi kaka? Kama kaa vipi?
Wapi?
Mimi naingia zangu mtaani hapa.
Ah, unaingia mtaani?
Yeah. Wewe pande vipi?
Nakubali sasa. Mimi mwanangu natoka hapa kwa demu mwanangu.
Ah?
Sema kitu mwanangu, da piga moyo wangu mwanangu. Mimi nataka nije hapo nikuelekeze namna gani vipi kama vipi mimi naye.
Ah, sasa mwanangu uchawi nini?
Mimi nishakwambia hivyo kwa sababu niko mzima hapa hatuwezi tukazungumza kila kitu, kwa hiyo lenyewe majanga sasa nimekopa.
Ah, hapo kipengele. Sema nini sasa mwanangu? Mimi na kusubiri, mimi nakusubiria nyumbani basi njoo. Tujue tunafanyaje au vipi?
Toke basi.
Eh?
Toke hapo.
Ah, mimi sitoki.
Toke, toke.
Fine, fine.
Ah, pole, nakuja.
Poa poa.
Wewe mwanangu,
Naam.
yule demu jao nimemwelekeza kama ulivyonipangilia.
Ndio.
Yule demu pale pale mwanangu akaniomba shilingi 50,000. Sasa mwanangu, ukizingatia kwamba maisha yetu ya sasa hivi yalivyo, alafu mtu hapo kwa hapo anakuomba 50,000, ni issue ambayo ni ngumu sana.
Aise. Hapo mwanangu kipengele. Labda nikuulize kitu. Una vunjika moyo kwa sababu ya gharama zake au umeona tu wachana naye?
Hamna mwanangu, yaani issue ni hiyo hela tu. Mimi hela nazitoa wapi sasa hivi?
Poa, vipi wakubwa?
Haya, familia.
Sana na kwa.
Kama tamu.
Poa, samanini ndugu zangu.
Ah,
Nilikuwa na shida tu kidogo hapa. Mimi kijana mwenzenu hapa na kama mwezi nipo tu, sina washikaji wala nini. Kwa nilikuwa naonaona mablaza hapa nini, nikasema kwa nini sisi niwaombe nijumuike na nyie. Niwe kidogo nafunga na nyie na nini, japo kidogo nipate amani, maana nikakaa ndani na dada dada inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida kufunga na nyie.
Kwa karibu mwanangu, kaya.
Au sio?
Karibu.
Hapo. Shukrani wa. Lakini mishe zinasemaje?
Ah, kabla ya mishe mwanangu. Ili kundi letu kujiunga sawa? Kuna mtihani nataka nikupe kwanza, sio? Sawa eh?
Mtihani gani?
Hawa watoto wa kishua sometime moja wanakuwa na madharau. Ushaona sasa? Sasa dawa yao mimi naona kama tuhamie upande B. Kulingana na yeye anavyotaka, tuende naye kama anavyohitaji.
Upande B?
Yeah. Nikiwa na maana hakuna wizi hapo.
Kuiba. Yaani upande B unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, yeye kataka mchezo pesa.
Ndio.
Anataka pesa.
Ndio hicho.
Tuende naye kipesa kama anavyohitaji. Issue iko hivi. Mimi nikuelekeze sehemu uende.
Kuiba au?
Hapana. Kwa mganga.
Sawa. Huyo demu anaitwa Aisha. Ushaona? Sasa nataka tule mchongo mimi na wewe.
Mchongo upi sasa?
Yaani maana kwamba mimi nakuelekeza. Atapita make mida yake ya jioni jioni kama hivi anakuwa anapita na gengeni. Sasa mimi nataka utoke hapa umfuate. Chochote kile atakachokuwa nacho mkononi. Sawa? Usipe nacho. Alafu mimi utakuta kumbele. Alafu najifanya kama nimemsaidia. Si umenielewa mwanangu?
Yaani sikia. Yule demu anamsumbua sana. Umeona? Ndio maana ameamua atumie hiyo njia kumpata. Kwa hiyo wewe hutozurika na chochote. Ni kitu cha kawaida tu.
Kweli mtanilinda?
Mimi na imani ukienda huko jeuri yake yote itakuwa imefunga breki.
Mwanangu, kwa hiyo unaamini tena mambo ya uganga sasa hivi? Tafanikiwa kweli mwanangu?
Wenzako kila siku uko unabadilisha mandinga babu. Sasa ufanikiwa.
Sasa mwanangu, kama ni hivyo, kwa nini tusiende wote yani? Tukaenda kwa mganga tupate mali wote.
Mimi sijaingia katika mahusiano. Wewe umekuja unataka ushauri wangu mimi au unataka nini? Mimi nafanya hivi kwa sababu sitaki umkose na umenithibitishia unampenda kutoka moyo.
Ni kweli, lakini mwanangu,
Ndio maana nakwambiaje, kuna vitu vingine vinawezekana.
Kwa hiyo demu umesema ndo sanga.
Mida yake ndio hii. Mida yake ndio hii. Maana anapita gaba anaenda kuchukua mishe nini gengeni pale, unajua mambo ya nyanya nini.
Basi sawa, kama ndo mida yake hii, kwa gani tunasubiri nini sasa?
Basi
Tunamsubiri tu apite hapa tukuonyeshe.
Mida yake hii. Tusikilize kwanza.
Basi poa, mimi siletea ujinga hii kundi na kitaka.
Basi sasa.
Sasa mtaa umepoa sana.
Mida hii ndo anapita hapa.
Basi poa. Kwa hiyo mwanangu, mganga anapatikana Mbombea.
Yeah. Yaani kule ukishafika tu sidhani pale tena kama kutakuwa kuna option yoyote.
Basi poa. Mwanangu, mimi naenda. Kesho Mungu akijalia mimi nitaenda.
Hapo wewe tu.
Fanya hilo jambo. Fresh basi, haina noma. Basi poa. Baadaye.
Fresh man.
Poa poa.
Poa, demu mwenyewe yuko pale. Anabeba kimkoba yule.
Demu yule pale.
Ndio yule kweli?
Huyo huyo.
Sasa nini mwanangu, inabidi uvumilie maana kitakapo kichula chula pale mwanangu. Mimi nakupigisha kichula chula mwanangu, nataka kama unajua kama sika namsaidia mwanangu ili asaidie misha na mwanangu.
Bali usiwaze wale.
Maelekezo mwanangu, zingatie mwanangu.
Nikishafika nyumbani kila kitu kitakuwa poa. Ya kazini kesho tutaonana. Sorry. Sorry.
Tangulia nyumbani nakuja.
Sasa mbona unanipita tu yani kama unione?
Mimi nilikuwa nakaa unaongea na simu.
Au sababu mimi kwa kuwa nimeshakwambia kuwa nakupenda ndio maana unaamua kabisa kunifanyia hivi vitu eh?
Hapana, sio hivyo.
Anyway, tusitake kupoteza muda, sawa? Mimi kama tulivyoonana ule mchana nilikwambia kwamba nitakuja mitaa hii, tutaonana maeneo ya dukani. Mimi nafikiri kile kitu ambacho nilikuahidi hii hapa.
Ya kwangu.
Mm.
Nasema kolero mama, kolero.
Odi, odi.
Nasema kolero, kolero.
Odi, odi.
Karibu, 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 karibu. Karibu nikusaidie. Nasema kolero mama, kolero. Nasema kolero, kolero. Karibu.
Asante.
Acha kuogopa. Nasema kolero, ni kolero. Nasema kolero, kolero. Aliyokuelekeza hakika ulishafika. Sawa.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa.
Acha hofu kijana. Nasema kolero, kolero, kolero. Sikia nikwambie kijana. Aliyokuelekeza katika kilinge changu hakika amekufikisha. Karibu.
Asante mganga.
Sio mganga. Ulishafika kwangu.
Kwa hiyo swala langu nalo vipi?
Nimefikiria maana tu nikukubalie.
Oh, wow. Da. Asante sana kwa kunikubalia. Maana asante sana na nakuahidi sintakufanyia ukorofi wowote ule, sintakufanyia ujinga wowote ule. Na kuahidi nitakupenda, nitakuthamini na nitakujali pia.
Nasema pole. Haya. Wewe unasumbuliwa na mapenzi.
Ndio.
Unasumbuliwa na mapenzi.
Ndio.
Umempata mtoto mzuri, amestawiri na kustaarabika.
Sahihi.
Lakini mtoto yule pesa una. Kakwambia utafute pesa kisha utakuwa naye. Uongo.
Kweli kweli.
Nasema kolero, nasema kolero, nasema kolero wewe, nasema kolero. Hey, hey. Sasa pesa kwangu kitu rahisi, mwanamke kwangu kitu rahisi, vyote utavipata, ila ninaona katika mwili wako una udhaifu, ila kwangu hakuna kinachoshindikana.
Niwe nawe milele, nataka tupendane milele. Oh.
Kisola, nakuahidi kwamba nitakupenda, nitakuthamini na nitakujali. Na leo hii tumefungua ukurasa mpya kabisa wa mapenzi yetu. Kwa hiyo
Nisikilize kijana, inahitajika ili umpate mwanamke na pia upate mali, inatakiwa umtoe kafara mamako mzazi.
Mamangu!
Unanisikia?
Mamangu! Ah.
Najuta, najuta,